Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 10. Ilipoishia, tuliamaliza na kuoga. Kisha tukatoka pale chumbani. Tuliachana kwenye barabara kubwa, Zakia akaenda kwake na mimi nakaenda kwetu. Njiani nilikuwa mtu wa kutabasamu sana. Kirahisi tu nimepewa mzigo, mina bahati sana. Nilikuwa najiongelea mwenyewe na kurudi nyumbani. Sasa nilipokaribia nyumbani nilishtuka sana nilipomuona mtu aliyesimama mlango. Endelea. Mlangoni alikuwa kasimama Hasani, na aliponiona alionekana mtu mwenye hasira sana. Alipogeuka na kuiona sura yangu, akaanza kuja. Nilipo uoga ulinianza. Vipi, kajua nini? Alikuja na kunikunja, kwa nini unatembea na mke wangu? Hata sikukaa vizuri, nilitiwa kibao cha nguvu. Mke gani, mbona unanionea? Niliuliza huku nanukunika kama mtu asiye na hatia. Unajifanya ujui. Mshenzi mwenzako kanitumia video yenu mliokuwa mnafanya uchafu. Hasani alitoa simu na kunionyesha. Nilishtuka sana, kwa nini Zakia kafanya vile bila kuniambia? Kabla sijakaa vizuri, Zakia alikuja na mjumbe na watu wengine pale. Wakanigombolezea. Mpaka muda ule sikujua Salome yupo wapi. Nilikuwa naogopa ikitokea mama karudi na kukuta mambo yanayoendelea pale itakuwa shida sana kwangu. Nilijawa na wasiwasi, sikujua cha kufanya. Zakia alidai taraka yake pale pale. Hasani alimuandikia na kila mtu akaondoka. Mpaka muda ule naingia ndani sikumuona Salome. Nilikuwa na wasiwasi sana. Mama alirudi. Naye alinitisha alipoingia, aliponipiga jicho. Kwa hiyo wewe unabaki hapa nyumbani. Na unajua kuwa Salome anaingiza wanaume nyumbani kwangu. Alafu unakaa kimya. Mnafichiana ujinga. Tangu lini umeanza kutembea na wake za watu? Iko ndio ulichofundishwa shule, sasa leo unanitambua. Mama aliokota chupa ya soda na kurushia. Ilinikosa kosa na kudondoka chini. Mama msamehe. Dada alianza kuniombea msamaha, lakini mama akupoa, toka nyumbani kwangu na usirudi tena. Nilitoka pale huku nakimbia kibaya zaidi, sikuwa najua nakimbilia wapi. Giza lilikuwa lishaingia, nilichukua nikampigia baba, lakini haikuita kabisa. Itakuwa ayupo Tanzania. Mtu mwingine nilioona nimpigie kwa muda ule ni Salome. Simu iliita na akapoke. Vipi Juma Kivuruge? Ushaharibu tena ndo unanikumbuka? Salome alianza kwa lawama. Tulia kwanza, hivi unajua kuwa umesababisha nimefukuzwa nyumbani? Nilimwambia Salome. Pole, mimi saivi nipo gesti, nimekata tiketi na kesho mapema narudi zangu nyumbani, ayo mengine mtajua mwenyewe. Wewe kwa nini ukubali kujirekodi na Zakia? Kama ukutaka matatizo mwenyewe. Maneno ya Salome niliyaona yananichanganya tu. Nikakata simu. Sikuona njia nyingine ya kufanya. Niliwaza sehemu ya kulala. Jibu lilikuja niende kwa kina Huseni. Nilienda mpaka kwao kwa bahati. Huseni chumba chake ni cha nje. Hivyo nilimuita, alifungua mlango. Juma, vipi tena, mbona usiku usiku? Huseni aliniuliza. Nitakuambia kila kitu. Naomba kwanza kuingia ndani. Huseni aliniruhusu na mimi nikaingia ndani. Nilimwelekeza kilichonitokea. Baada ya stori nikalala pale ili kesho nirudi nyumbani. Nililala pale usiku ule. Asubuhi ilifika, niliamka mapema ili niwahi nyumbani. Najua ni hasira tu, ila niliamini haiwezi kuwa kweli mama ataki kuniona, ni hasira tu. Nikajipa moyo na kurudi zangu mpaka nyumbani. Nilifika pale ila kuingia ndani nilikuwa naogopa. Nilimuona dada na mama wanatoka, ni kawaida yako kutoka mapema. Ila leo ndio niligundua nimefanya kosa kubwa kumkosea mama. Aliniangalia kama mtu ambaye unijui kabisa, wakafunga mlango.
Mama alinipita bila kusisemesha, hata nguvu ya kumsalimia nilikosa. Pole sana mdogo wangu. Ongea na baba, mama atakusamehe. Dada Zawadi aliniambia maneno hayo na kunipa noti ya shilingi 10,000. Naye akaondoka. Kwa hiyo kosa dogo tu ndo ananipita kama anijui sawa. Niliondoka pale mpaka kwa mama ntilie. Nilikunywa chai huku nawaza nini nifanye. Nikakumbuka ushauri wa dada. Nikampigia baba lakini simu haikupatikana. Nilifurahi kidogo nilipopata wazo hilo. Nilitafuta namba ya Zakia na kupiga. Halo Juma kipenzi, vipi? Zakia alianza kuongea alipopokea simu. Umeniharibia kila kitu Zakia. Kwa nini ulinirekodi bila kuniambia? Kwani si nilikuomba ukakubali lakini? Zakia alinijibu hivyo. Lakini hukunielekeza kizuri, ulisema picha lakini umetoa video. Maisha yangu yashaharibika, nitafanya nini mimi na nyumbani nimefukuzwa. Nilianza kulia pale huku Zakia alinibembeleza. Usijali, mimi nitakusaidia. Zakia alinitumia ela na kunielekeza alipo. Itaendelea.